Bana, ukistaajabu ya Musa basi lazima tu utayaona ya Firauni. Wahenga bwana hawakukosea kusema hivyo bwana, na hii ni kwa sababu sasa hivi kila ukiperuzi katika mtandao wa kijamii basi lazima utakutana challenge ya wadada wakiwa wameunganisha vile vifaa viwili ambavyo vinatumika katika gym, au sio? Vile ambavyo unabeba katika mkono hivi alafu vinajaza mkono fulani hivi, au sio? Bwana, wadada wanavipanga vile viwili alafu mdada anakaa juu alafu anakaa style fulani hivi ya 4 huku amechuchumaa bwana, alafu kama kameraman anazunguka hivi, au sio? Challenge hii bwana imezua gumzo sana, na dada zetu Tanzania pia nao hawakupitwa bwana, wakasema na wao waweze kupita nayo bwana. Mara hii nikamwona dadangu Nandy naye akawa amepita na challenge hii pia, amekalia pale nini, alafu fresh safi kabisa akizunguka na nini bwana, kama mzito kwako, lakini zile sio shida zake. Lakini pia mwanadada mmoja ambaye anafanya kazi pia Clouds Media anaitwa Naypaul, naye pia ameifanya hiyo challenge, au sio? Akiwa gym na nini, naye ameweka zile mbili afu amekaa, au sio? Lakini cha kustajabisha pia bwana, ili challenge hii uonekane umeifanya na umeipatia, basi hakikisha umevaa heels fulani hivi inchi kama inchi 6 fulani hivi zikiwa zimenyooka, unagonga heels alafu unafanya. Mama Chanja naye alipita na hiyo challenge, lakini kwa bahati nzuri, oh mama, akadondoka bwana, amemshinda, au sio? Sawa. Lakini pia Sarafina naye, Phina msanii wa Bongo Flava kike Tanzania, lakini naye pia ameweza kuifanya challenge hiyo kinoma sana na ameweza pia kwa engo yake. Lakini pia Mulky naye ameonekana pia akifanya challenge hiyo and of course imekuwa noma sana. Lakini challenge hii bwana imezunguka katika maeneo mengi sana duniani. Kwa mantiki hiyo bwana, wanawake kwa asilimia kubwa wamependezwa na kila mwanamke amekuwa akijaribu kuifanya. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wimbo ambao unatumika ni wimbo wa Nicki Minaj and of course challenge hiyo imetoka kwake msanii huyo Nicki Minaj kutoka Marekani. Lakini sasa wimbo huo ni takriban miaka 12 mpaka sasa au 13 kama nitakuwa sikosei tangu uweze kutoka, na wimbo huo unaitwa High School ambao Nicki Minaj bwana amemshirikisha Lil Wayne kipindi hicho kabisa, miaka 13 12 fulani hivi, maisha fulani hivi ya kisekondari kiprimary, kazi hiyo ndo imetoka. Lakini 2025 nazungumza na wewe sasa hivi kazi hiyo imerudi tena mjini kwa hiyo challenge tu, na ndio maana nilianza kusema kwamba ukistaajabu ya Musa basi usishangae mapema sana ukayaona ya Firauni bwana, si ndio hivyo? Mambo ndio hayo bwana. Mimi naitwa Mr Story na hii ni story muhimu. Ili jambo limekuwa la kushangaza sana pia kwa sababu wadada wengi wamekuwa wakipenda hii challenge. And of course tuambie, je, wewe wa kiume unatamani kumuona ndugu yako wa karibu akifanya hii challenge? Kwa sababu kidogo inakuwa inatisha sometimes, unajiuliza wanawezaje kusimama pale? Kuna watu huwa wanawabeba kabla ya kukaa pale au inakuwaje? Na je, ukidondoka una bima? Maana usije kama unafurahisha watu wa Instagram na watu wa TikTok, lakini kumbe bima hazisomi. Mimi naitwa Mr Story na hii ni story muhimu. Usiache kulike, lakini pia na kucomment pia, lakini pia usiache kusubscribe kupitia story muhimu. Kubwa zaidi, usisahau kushare wakubwa, kwa sababu the way una share the way inawafikia wengi sana story hii. Mpaka wakati mwingine.